Klabu ya Young African inazidi kutuma salamu kwa wapinzani wao Simba Sport Club, lakini pia inazidi kutuma salamu kwa msimu mpya wa mashindano 2026 2027, lakini pia inazidi kutuma salamu kwa wanajangwani wote, na hii yote ni baada ya kucheza mchezo wao wa kirafiki leo hii na kuibuka na ushindi wa goli 7-0. Sasa hapa tunaenda kutazama magoli 7 yaliyofungwa na wachezaji wa Young African, lakini kubwa kuliko ni baada ya maingizo mapya yaliyofanyiwa na Young African kwenye dirisha hili kubwa la usajili, yani wachezaji ambao wamekuja kuongeza nguvu, wameonesha kitu na baadhi yao wamefunga magoli na wengine wametoa assist kwenye mchezo huu. Sasa twende moja kwa moja tukatazame mchezo ulikuwaje, lakini kabla tujaendelea nikukumbushe tu wewe kama ni mara yako ya kwanza unatuangalia na ni mgeni, hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejiunga na familia hii ya michezo na burudani na utakuwa mtu wa kwanza kupata taarifa za kimichezo zaidi kutoka kwetu. Sasa leo tunaenda kutazama kikosi cha Young African ambacho kinazidi kujiimarisha, kinafanya pre-season hapa jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuendelea na mchezo, kuendelea kujipanga na mashindano ya msimu 2026 2027 ya NBC Premier League, lakini pia mashindano ya kimataifa. Sasa wamezidi kucheza michezo yao ya kirafiki, walicheza mchezo dhidi ya Magereza wakashinda goli 7-2, lakini leo wamecheza mchezo mwingine na timu inayoshiriki daraja la kwanza Championship na kushinda goli 7-0, na hii sio timu nyingine bali ni Kigamboni United inayoshiriki ligi daraja la kwanza na kushinda magoli 7-0. Sasa twende tukatazame wafungaji wa magoli hayo kwenye kikosi cha Young African. Goli la kwanza limefungwa na Eliki Mwijage, asisti kutoka kwa Mihambo. Huyu Eliki Mwijage ambaye ni mchezaji wa ingizo jipya amesajiliwa na Young African akitokea pale KMC, lakini assist imetolewa na ingizo jipya pia, assist kutoka kwa Mihambo, mchezaji ambaye amesajiliwa kutoka Mashujaa. Eliki Mwijage anakuwa wa kwanza kuwafungia Young African goli, lakini pia ni goli lake la kwanza tangia amejiunga na kikosi cha Young African. Lakini goli la pili limefungwa na Cheki Toule kwa mkwaju wa penalty. Huyu ni ingizo jipya na striker wa Young African, ameshaanza kuonesha kwamba ana balaa zito baada ya kufunga goli la pili kwa mkwaju wa penalty, na goli la tatu likafungwa na huyo huyo Cheki Toule, assist kutoka kwa Zimbwe Dunia. Cheki Toule ni ingizo jipya la Young African, forcing number 9 huyu ambaye amefunga goli la tatu na assist ikitoka kwa Zimbwe Junior. Lakini goli la nne limefungwa na Kazi Moto na goli la tano pia limefungwa na Kazi Moto, assist kutoka kwa Zoko Hani. Huyu ingizo jipya la Young African ameshaanza kutisha kwa kutoa assist, na goli la sita limefungwa na Zoko Hani mwenyewe, ingizo jipya hili kutoka kwa Young African, assist kutoka kwa Toule ambaye pia ni ingizo jipya la Young African. Goli la saba likiwekwa wavuni na Maxi Mpia Nzengeli, assist kutoka kwa Shadraki Isaka Boka. Goli la Maxi Mpia Nzengeli basi linafunga ukurasa wa magoli 7-0 ambayo wameibuka nayo ushindi leo Young African. Sasa hizi ni salamu kwa msimu ujao, yani 2026 2027, lakini pia Young African inatuma salamu kwa wananchi kwamba timu yao ipo vizuri na inazidi kujipanga kwa ajili ya mashindano. Sasa wewe kama mwananchi unazungumziaje baada ya Young African kucheza mechi zake mbili za kirafiki na kuibuka na jumla ya magoli 14 kwenye mechi mbili walizocheza? We shabiki wa Young African unasemaje? Dondosha comment hapo, lakini pia wewe kama shabiki kindakindaki mwaga moto mwingi sana hapo chini kwenye comment, tuambie unatutazama ukiwa mkoa gani. Bado hajamaliza Young African, wanazidi kucheza mechi nyingi sana za kirafiki. Je, ni mechi gani ambayo watacheza nyingine ya kirafiki? Taarifa hizi zote utazipata hapa hapa Tubone Media. Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, hakikisha umebonyeza alama iliyoandikwa subscribe na kubonyeza alama ya kengele. Tukutane kwenye taarifa nyingine. Bye bye.